Lishe bora ni msingi wa maendeleo ya taifa letu. Sasa elekezo maalum pamoja, kabla sijafungua mkutano, niwaombe kila wilaya ndani ya siku 30, kila wilaya ikaainishe aina ya vyakula vinavyotakiwa kuliwa. Mkurugenzi mkuu wa wilaya na afisa lishe na RMO mkae pamoja, mtoe press conference. Vyakula tunavyotakiwa kula mchanganuo wake ni kama ufuatao. Moja, asubuhi tunatakiwa tule hiki na hiki na hiki kulingana na vyakula vinavyopatikana kwenye wilaya husika. 30 days mwite press conference, waandishi wa habari wapo ili wananchi wajue. Sambamba na hilo, vyakula vile vikabandikwe mashuleni, kila shule ya sekondari, kila shule ya msingi kwenye notice board, ili watoto wakisoma wakirudi nyumbani, waambie baba, tumefundishwa kwamba asubuhi nile chakula hiki, mchana hiki, jioni hiki. Lakini sambamba na hilo, pale kwa mkuu wa wilaya iwekwe kwenye notice board, kwa mkurugenzi iwekwe kwenye notice board. Kila anayekuja mgeni akifika, sambamba na kumhudumia, unampitia kwenye notice board, kasome aina ya chakula unachotakiwa kula. Baada ya hapo, tufanye tathmini ndani ya miezi 6, hali ikoje? Je, watu wamezingatia mlo au hawajazingatia? Ukienda Mbarali halikadhalika, ukienda Chunya, ukienda Kyela, tujue ni aina gani ya vyakula vinatakiwa viwe. Na sisi kama mkoa na mimi wenzangu hapa tutaitana, tutakusanya wilaya zote, tutaita press conference, tueleze mkoa wa Mbeya vyakula vinavyotakiwa kula wananchi wetu ni 1, 2, 3 kwa mpangilio huu na masaa haya.